Haya basi, wananchi wa Tongaren, hamjambo? Naitiri mulembe? Muli mwoyo? Muli balamu? Musangalile? Mwami Yesu itsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Si munisalimie jameni, watu wa Naitiri. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu, ametupatia nafasi. Tumefika hapa Tongaren kwa mara nyingine tena. Hapa Naitiri ndio katikati ya hii Tongaren. Na leo mimi nimefika hapa ili niwasalimie na tukubaliane, kwa sababu sisi ni Wakenya, vile tunajipanga tukienda mbele. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Mimi nilikuja hapa nikaomba nyinyi tuweze kutembea pamoja, si namna hiyo? Na mimi nataka niseme kwa niaba yetu, mulitupatia kura zenu na mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutaunda serikali na haitakuwa serikali ya kitendawili, itakuwa ni serikali ya kufanya kazi. Si ni kweli? Ndio tukapanga ile barabara ya kutoka Lwakhakha mpaka Chwele, tumejenga na tumeikamilisha. Barabara ya kutoka kule Buyofu kwenda mpaka Mungatsi kule mwisho, hiyo barabara vile vile tumejenga, karibu inakamilika. Ni kweli ama si kweli? Tukakubaliana na county government Barabara kutoka Brigedia mpaka hapa Naitiri. Kutoka hapa Naitiri tulikubali sisi ndio tutajenga mpaka Misikhu, na tulituma hapa mawaziri walikuja hapa na mnaona hiyo barabara sasa imeanza, si ni kweli? Tuko pamoja? Bado? Bas, contractor tayari, we have awarded, tumepatiana kandarasi kwa muungwana mmoja, na hivi karibuni atakuwa hapa, na akifika hapa nitakuja mwenyewe kuja kumsukuma, kwa sababu tayari hiyo ni ahadi yetu. Na mbali na kujenga hii ya kutoka Naitiri mpaka Misikhu, lazima vile vile tujenge kutoka Brigedia mpaka ifike pale Matunda, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii yote mnaweza kutembea na kufika barabara ile kubwa ya kwenda Kitale. Tunaelewana jameni? Tulikubaliana vile vile ya kwamba kwa mambo ya kuunganisha stima hatutaki Bungoma ibaki nyuma. 2013 watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 17,000, 17,000. Lakini leo kwa mapenzi ya Mungu tumefikisha watu 130,000, 130,000 people connected to electricity in Bungoma County. Ni kweli ama si kweli? Pia tukakubaliana ya kwamba barabara kutoka Kapsokwony kwenda mpaka Cheptais na baadaye iungane na Chepkube ikipitia pale chini Toroso. Hiyo barabara pia tuliwaambia tutajenga karibu kilomita 70, na hiyo barabara 70% imejengwa kufikia sasa. Tunaelewana watu wa Naitiri? Pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tujenge shule ya teknolojia. Hapa kwenu tumekamilisha ujenzi wa Technical Training College ya hapa Tongaren. Ni kweli si kweli? Tumekamilisha vile vile ya kule Sirisia. Vile vile tumekamilisha ya Webuye West. Vile vile tumekamilisha ya Bumula. Na saa hizi tunaendelea kujenga ya Mount Elgon. Hiyo mpango yote ni ili tuweze kuhakikisha ya kwamba vijana wa kaunti hii, kwa sababu tulikuwa na colleges tatu peke yake, sasa tumeongeza colleges zingine tano ili tuhakikishe kwamba vijana wa hapa wanapata mahali pazuri pa kupata ujuzi wa ufundi na teknolojia. Tunaelewana watu wa Naitiri? Tuko pamoja? Na leo mimi nimefika hapa. Sawa sawa. Mimi nimetembea hapa kwenu mara nyingi. Nimekuja hapa harambee ya shule, nimekuja hapa harambee ya kanisa, nimekuja hapa mambo mingi. Lakini leo nimekuja hapa kwa sababu nataka tukubaliane mapema. Si ndio? Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa tuanze kupangana na nyinyi safari hii. Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi nimekuja hapa niwaulize kwa heshima vile tunaweza kupanga serikali ya mwaka ujao pamoja na nyinyi. Mko tayari tupangane? Mko tayari tupangane? Tunaelewana? Mimi nasema hivi. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi ya kwamba vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, baada ya sisi kuweka mpango pale mbeleni, tukajenga reli, tukajenga hizi mabarabara, tukaunganisha stima, tukajenga hizi ma technical training college, tukasema awamu ya pili ni lazima tupange ajira kwa vijana. Awamu ya pili ni lazima tupange mambo ya kilimo.
Awamu ya pili ni lazima tupange vile wananchi hawatasumbuliwa na madawa ama pesa ya kulipia hospitalini. Sawa sawa. Hiyo mpango yote tukaweka ndani ya Big Four. Sawa sawa. Ikawa baada ya 2018 sasa ilikuwa ni sisi kuimplement program ya Big Four, kwa sababu pale ndani kulikuwa na mambo ya housing, value addition, agro processing ambayo ingepatia hawa vijana kazi. Pale ndani tulikuwa na pesa ya kilimo ambayo ingeinua wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, tuondoe mabroka, tufukuze makatel ili mkulima apate bei nafuu kwa mazao yake na pia consumer apate chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana? Lakini tulipata matatizo kidogo wakati Bwana Kitendawili alitutembelea. Akakuja akasema mambo ya vijana kazi ati sio priority. Akakuja akasema ati riswa. Akakuja akatuambia ati mambo ya kilimo ingojee, ati mambo ya kupatia vijana kazi ingojee, ati mambo ya universal health coverage ingojee. Akasema ati kwanza ngojeni tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais na tuongeze vyeo ya wadosi, ati hawa viongozi wanahitaji vyeo mingi, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui engineer nini, sijui nini. Wakasema hiyo kazi ndio wanataka iendelee. Akatuletea mambo ya rege. Hiyo rege tumehangaika nayo miaka 4, lakini Mungu alitusaidia. Mwisho hiyo rege ilikwama, iliishia pale mlisikia inaitwa null and void. Mlisikia hiyo ya kwamba iliishia null and void? Lakini miaka ngapi imeisha? Miaka 4 tukizunguka na rege. Sasa ile mpango yetu ya ajira ikapotea, mambo ya Big Four ikakwama, chama ya Jubilee ikasambaratika. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka niwaulize jameni, watu wa hapa Naitiri na Tongaren na Bungoma, mimi nawaomba safari hii tuunde serikali ya 2022 pamoja na nyinyi. Tuko pamoja? Na mimi nataka nijieleze ndio mnielewe, kwa sababu nyinyi ni watu wazima na mko na akili. Ama namna gani? Mimi sitaki tu mufuate hewa ati Tibim tialala na hakuna mtu amekueleza hii Tibim ni nini. Ama ni aje marafiki zangu? Tuko pamoja? Mimi nasema hivi na nataka mniangalie kwa macho ndio mjue mimi nasema ukweli. Mimi nasema hivi, katika hiyo mpango ya mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ambayo hatukuweza kutekeleza, ajenda yetu ya kwanza ya mwaka ujao ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa bilioni 100 kwa mipango na miradi itakayopatia hawa vijana ajira as a first priority. Sababu gani? Hakuna boma hapa Naitiri, Bungoma na Kenya haina mtoto amesoma, ako na certificate, ako na diploma, wengine wako na madigrii, lakini leo wanahangaika. Wengi kwa kukosa matumaini wameingia kwa uhalifu, wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia depression, kwa sababu hakuna mpango ya vile hawa vijana watapata ajira. Ndio mimi ninasema priority number 1 ni kupatia hawa watoto wetu vijana wa Kenya nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ajenda namba 2, 80% ya wafanyabiashara wote, 80% ya wafanyabiashara zote Kenya Ni ile inaitwa micro, small and medium enterprise. Kiingereza isikudanganye. Ikisemekana micro ni mama mboga, ni mtu ya bodaboda, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. 80% ya wafanyabiashara wote wako katika sekta hiyo, na wale wanafanya kazi katika sekta hiyo, kama hawasumbuliwi na jua, wanapigwa na mvua, kwa sababu hakuna mahali pazuri pa kufanyia hiyo biashara. Kama hawasumbuliwi na jua na mvua, wanahangaishwa na askari, na kama sio askari, wanahangaishwa na hawa watu wamewakopesha pesa, mashylock. Na wengi wao kwa sababu hawana logbook, hawana title deed, hawana security, wameenda kukopa pesa kwa Shylock, wengine wameenda kukopa pesa Fuliza. Hiyo mashylock Fuliza imeweka hawa kwa CRB, hawawezi kufanya hiyo biashara iendelee mbele. Na ndio tunasema, na mimi nataka nikubaliane na nyinyi, mwaka ujao kila mwaka tuweke bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wa hapa chini, kina mama mboga, na tugawe hiyo pesa, kila constituency iwe na shilingi milioni 150 kama ile ya CDF. Wakati mnagawa CDF ya bursary, mnagawa pesa ya kufanya biashara hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa, tuweze kuinua biashara zao. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ajenda ya tatu, na ni kwa sababu tunasema bottom up, sawa sawa. Ajenda ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba wakulima, na mimi ni mmoja wao, wakulima wanapata usaidizi wa serikali. Tuwapatie mbegu kwa bei nafuu, tuwapatie mbolea kwa bei nafuu, tufukuze mabroka na wakora ambao wananyang'anya wakulima mali yao bila ya kulipa pesa ya sawasawa, na tuhakikishe ya kwamba hawa mabroka wa katikati na hawa matapeli wa hapo katikati, hawa wanaitwa sijui nini, pamoja na macartel hawa tuwaondoe, ndio chakula pia iweze kufika sokoni ikiwa bei nafuu, ndio wale wananunua chakula tuanze kupunguza gharama ya maisha Kenya, ili kila mtu aweze kujisimamia, chakula iwe na bei nafuu, ili tuweze kupeleka Kenya ambayo inaweza kujisimamia. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Yaani nimesema hivi, wacha nirudie kwa sababu nataka tuelewane. Na mimi sitaki mkubaliane na mimi kwa sababu ya mambo tu ya bure. Mimi nataka mkubaliane na mimi kwa sababu ya sera. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, mpango ambayo nimesema ni ya bottom up economic model. Tunasema tunaanza na hawa vijana jobless, hawa ambao hawana kazi. Tuweke mipango na miradi ya serikali ya kuwapatia ajira kwanza. Ya pili, tupange vile kila mfanyibiashara atakuwa na mahali anaweza kuchukua pesa bila ya kulipishwa interest ya juu, aweze kuinua biashara yake. Ya tatu, tuwasaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, kwa sababu chakula ndio gharama ya juu katika maisha ya Wakenya. Tukipunguza gharama ya chakula, tutahakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kujisimamia. Tunaelewana? Hiyo ndio mambo ya bottom up. Lakini sasa wale mimi nashindana na wao, Bwana Kitendawili na hao wengine, wanasema wanataka kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze sijui mamlaka ya nani kugawana. Mimi nimewaambia, my friends, ngojeni kwanza na hii mambo ya katiba, ngojeni kwanza na hii mambo yenu ya reggae, mngoje kwanza tubadilishe uchumi ili hawa watoto wetu vijana wa Kenya wapate ajira kwanza, na mkulima mdogo apate pesa ya mambo mazao yake, na hawa wafanyabiashara wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao. Mimi nimekuja hapa Naitiri kuwauliza nyinyi Naitiri, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi?
Nimekuja kuwauliza mapema mchana, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio hawa watoto wetu wapate ajira kwanza, na hawa wafanyabiashara kina mama mboga na nini na nini wapate pesa ya kuinua biashara yao kwanza, na wakulima wapate bei ya sawasawa kwa mazao yao, na wale wa consumers pia wapate chakula kwa bei nafuu. Tunakubaliana? Wangapi wanasema tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Jambo la pili, mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hawa vijana wetu ambao hawana kazi, tuwashughulikie kwanza mpaka wapate ajira, wajisimamie, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa uhalifu, wasiingie depression. Tuwasaidie kwanza, kwa sababu ni watoto wetu na tunawapenda. Ya pili, tuende kwa wafanyabiashara wadogo hawa kina mama mboga na bodaboda na hawa micro small and medium enterprise, tuwawekee pesa kwanza wafanye biashara yao, alafu tusaidiane na wakulima tuzalishe chakula ya kutosha. Hiyo ndio story ya bottom up. Mnasema tufanye bottom up ama mnataka trickle down? Watu wa bottom up, nione bottom up. Wale wanasema tuende bottom up. Tuko pamoja? Si tunakubaliana mpaka hapo? Tumekubaliana mpaka hapo? Sasa mimi nataka niwaulize jambo la tatu. Mnajua, ili tuweze kuunda serikali ambayo itatimiza hii mpango ya bottom up, itatubidi tuungane, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama ni aje Tongaren? Sijui kama hiyo Kiswahili inafikanga huku. Hiyo ya umoja ni nguvu imefika pande hii? Mimi nauliza nyinyi, ili tuweze kutengeneza hiyo serikali itakayoshughulikia watoto wetu kwanza, lazima tupange vile tutaungana. Na nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, hawa wangwana wengine, kila mtu anatembea na chama ya kabila yake, kila mtu anatembea na chama ya kona yake, na tukipangana kona kwa kona, kabila kwa kabila, hatuwezi kuwa na uwezo ya kuungana na hatuwezi kuwa na uwezo wa kuunda sera itakayobadilisha maisha yetu, na haiwezekani vile tunaweza kuunda serikali. Ni lazima tuungane. Mimi nimekuja kuwaomba kwa unyenyekevu watu wa Naitiri, tuungane katika chama ya mahasla wote, chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tuungane? Hebu wanasema tuungane, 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 tuungane. Na chama ni hiyo ya hii wheelbarrow hii, hiyo ya kazi ni kazi, ile hata mama mboga ni kazi, hata mtu ya bodaboda ni kazi, na hata kilimo ni kazi. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Unajua wale watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi sana, hawasikii. Nataka waambiwe na sauti, harambee! Mi naona wamesikia. Harambee! UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa mimi niko tu na jambo la mwisho la kuwauliza. Sawa sawa? Sawa sawa? Mimi nawauliza hivi. Sasa si mnajua mimi nashindana na wadosi wengine hapo. Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa deputy prime minister, mwingine alikuwa vice president. Si namna hiyo? Na sisi si ni watu wazima? Na hakuna mtu malaika amefika jana. Sisi wote tunajulikana. Si tumepata nafasi ya uongozi? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Naitiri. Mimi William Ruto nimesimama hapa. Nimekuja tukasaidiana kujenga kanisa.
Nimekuja tukasaidiana kujenga shule. Technical Training College yenu hapa mimi ndio nimepanga, imejengwa. Ile ya kule Sirisia imepangwa. Ya kwa Dan huyu atawaambia imejengwa. Technical Training Colleges 5 imejenga. Sitima tumeunganisha hapa from watu 17,000 saa hizi imefika watu 130,000. Barabara tumejenga ya kutoka kule Lwakhakha Chwele imemalizika. Ya kutoka Musikoma kwenda Buyofu mpaka Mungatsi imekamilika. Hii ingine ya hapa Naitiri kwenda Misikhu nimepanga. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa hawa watu wote mimi nashindana na wao, kazi yao ya hapa Bungoma iko wapi? Mniambie, kazi yao ya Bungoma hapa ni iko wapi? Wapi barabara yao ya Bungoma? Wapi sitima yao ya Bungoma? Wapi Technical Training College yao ya Bungoma? Sasa nyinyi mtapigia mtu ya kitendawili na story? Hapana bwana, hapana, no. Hapana. No, lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Si mtu unampatia kazi ile ameonekana anajua kupanga kazi na kufanya kazi. Kwani utapigia mtu tu kwa sababu wako na sura mzuri? Hii hapana mashindano ya urembo. Hii ni mashindano ya kazi bwana. Ama namna gani watu wa Naitiri? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nauliza nyinyi. Si mnajua mimi nimesimama hapa? Si mimi niliunga mkono Raila Odinga? Nikamsukuma kabisa mpaka akakuwa prime minister. Hata nikapata matatizo mpaka nikapelekwa huko. Uliza nyinyi, siku ile mimi nilikuwa nasukuma Raila, walikuwa wanasema huyu jamani mtu mzuri sana. Siku ile mimi nasukuma Uhuru Kenyatta, wanasema huyu Ruto ni mtu mzuri sana. Saa hii nimesema wacha nisukume hao wa mahasla, wanaanza kuniita majina. Hawa watu wawache kudanganyana bwana. Wawache. Kama mlikuwa mnajua mimi ni hiyo mnaniita, si mungesema siku ile? Ama si wangesema siku ile? Ah, bure kabisa. Sikizeni. Tunaelewana? Tuko pamoja? So mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, si mimi nimesimama hapa na sijakuja usiku, nimekuja mapema kuuliza nyinyi tuunde hii serikali ya mwaka ujao pamoja. Sawa sawa? Si mnaona hawa wanaume vile wanapangana? Wengine wanapangana kona fulani, wengine wanapangana kona fulani, lakini hakuna mwenye yako tayari kuja kuface mimi. Hawa wote wameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Ameenda kujificha nyuma ya rais. Sasa hawa watu kama ni wanaume, si watoke nyuma ya Uhuru Kenyatta wakuje wapambane na mimi. Wanaenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta wakifanya kitu gani? Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na nimewaambia nyinyi, wacheni kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta rais. Wacha rais amalize kazi yake. Anafanyia kazi wa Kenya milioni 45. Nyinyi watu 6 7, tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta, kujeni pambana na mimi. Na msikuje bure. Kwanza mtengeneze candidate yenu, wacheni kuzubaazubaa na kusema hamjui ni huyu, hamjui ni huyu. Hii mtapoteza wakati, alafu mkipoteza kura mtaanza kusema tena imeibiwa. Ama namna gani? Na wakuje na candidate na watafute sera. Wasikuje tu na kitendawili na tibim. Hawa wananchi siku hizi wameerevuka. Wanataka kujua nini wanapiga kura kwa ajenda gani. Lakini kama ajenda yenu ni hii ya kumangamanga tu tibim nini nini, unakuja una criticize ati wheelbarrow. Sasa wewe unasumbuka na wheelbarrow nini? Kwani kuna mtu amekuuliza mambo ya machungwa? Kuna mtu amekuuliza mambo ya simba? Kuna mtu amekuuliza mambo ya umbrella? Wacheni kusumbuka na wheelbarrow. Tuongee mambo ya bottom up, hii economic model, na mtengeneze yenu. Wacha ku criticize hii peke yake, haitoshi ku criticize, tengenezeni yenu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na wapange chama vizuri, kwa sababu sasa unaona hao wanaume kila mtu wako hapo na chama yake.
Sasa nyinyi mtaunganisha Kenya namna gani mpaka muunde serikali kama kila mtu ako na chama yake? Si ni confusion? Mnagawanya Wakenya, chama hii, sijui chama hii, sijui chama hii. Mimi nawauliza hawa ndugu zangu, jameni, tafuteni candidate mulete. Pangeni sera yenu, mwambie wananchi. Na mupange chama vile tutaunganisha Kenya. Tukutane kwa kiwanja. Ama aje Naitiri? Kuna mtu nimekosea heshima? Si nimewapatia mawaidha tu tupangane. So Naitiri, mimi nimekuja hapa jameni kuuliza nyinyi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Bas, sasa niliambiwa na hawa viongozi wa hapa wakiongozwa na huyu Chikati. Najua huyu Chikati wakati aliangushwa chini nilipatia yeye kazi kwa ofisi yangu. Nikasema apate kazi kidogo ya kuhangaika hangaika hapo. Lakini nimepanga hivi. Aliniambia kuna wafanyabiashara wadogo wadogo hapa, kina mama mboga nini, watu ya boda boda hapa, biashara yao imerudi chini kidogo, corona imeleta shida. Stock ya kina mama hawa wa hapa town, hapa center yenu imeenda chini. Nikasema kwa sababu mimi ni hustler na mimi naelewa hii maisha. Tunaelewana? Tuko pamoja? Si mnajua mimi nilikuwa nauza kuku hapo. Eh? Kwa hivyo hii maisha mimi naelewa. Kuna watu wengine wakisikia kwamba uko na njaa wanafikiri ya kwamba umesahau kukula. Hawajui ya kwamba chakula inaweza kukosekana. Tunaelewana? So nimemwambia hawa viongozi wapange ili mahasla wa hapa, wale mama mboga kidogo kidogo, wale wa chini na hao watu ya bodaboda, nitawacha hapa shilingi milioni 1 ya kusaidia kuinua, kuwapatia stock kidogo. Tunaelewana? Lakini mmesikia hiyo pesa ni kidogo. Mwaka ujao tunaweka pesa milioni 150 ya Tongaren hapa kila mwaka ya kusaidia hawa wafanyabiashara kuinua biashara yao, pesa ya serikali. Vile tunaweka pesa ya CDF, si tunaweka pesa ya CDF, pesa ya serikali kila mwaka milioni 150 ya kuinua hawa wafanyabiashara.